بسم الله الرحمن الرحيم.
Barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu wa baadi. Ndugu Waislamu, ama baada kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kufika hapa, pia vile vile kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake waliowema. Ndugu Waislamu na ndugu wana darasa wenzangu, tupo kipindi cha pili ambacho kipindi cha dawa, kipindi cha mada. Insha Allahu Taala leo tutazungumza kwa kifupi historia ya Bi Khadija. Tutazungumza kwa kifupi historia ya Bi Khadija. Yuko mwanamke pale Maka aliitwa Bi Khadija binti Khuwailidi radhiyallahu anha. Insha Allah kwa ufupi tutazungumzia historia ya Bi Khadija binti Khuwailidi radhiyallahu anha. Siratul Khadijatu binti Khuwailidi, historia kwa ufupi ya Bi Khadija. Awwal man amana bihi minan nisai, ndiye mwanamke wa kwanza kumwamini Bwana Mtume, mwanamke wa kwanza pale Maka aliyemwamini Bwana Mtume kuwa ni mtume wa Allah na akasilimu. Mwanamke huyo aliitwa Bi Khadija, ndiye mwanamke wa kwanza kabisa kusema shahadu an la ilaha illa Allah. Katika Waislamu wanawake, huyu ndio mwanamke wa kwanza aliyemwamini Bwana Mtume, akaamini Uislamu, akamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa Bi Khadija radhiyallahu anha. Qala Ibn Ishaqa, anasema mwanahistoria alikuwa akiitwa Ibn Ishaq kwamba kanati fi Makkati mar'atan armilat, kwamba kwenye mji wa Maka alikuwepo mwanamke ambaye alikuwa mjane. Katika mji wa Maka alikuwapo mwanamke ambaye alikuwa mjane aliyefiwa na mume, na mwanamke yule alikuwa mjane mara mbili, kwa maana alifiwa kwanza na mume wa kwanza, akakaa, baadaye akaolewa tena na mume wa pili, halafu pia vile vile akafiwa tena na mume wa pili. Baada ya kufiwa na mume wa pili, mwanamke yule alifunga milango ya kuolewa. Aliona hapana, sasa imetosha. Alifunga milango ya kuolewa. Kwa kuwa mwanamke yule dhata mal, alikuwa ni mwenye mali, hivyo kila kijana wa Maka, kila mwanamume wa Maka aligonga hodi nyumbani kwake kutaka amuoe, kwa sababu alikuwa na mali. Utaona hata sasa mwanamke mwenye mali, wanamume wanajigonga sana kwake wakitaka mali yake. Akagundua kwamba wale waliokuwa wakigonga hodi ya posa walikuwa hawampendi yeye, bali walikuwa wanapenda mali yake. Kwa hiyo alifunga milango ya kuolewa, akaona basi imetosha, alee watoto wake na afanye biashara zake. Anasema Ibn Ishaqa, ismuha Khadijatun bintu Khuwailidi, mwanamke yule jina lake alikuwa anaitwa Khadija binti Khuwailidi. Kanati imraatun tajirat, alikuwa ni mwanamke mfanya biashara. Dhati sharafu wa mali, kwa mwanamke ambaye Alikuwa ametoka kwenye ukoo wa kisharifu, yani wale watu ambao wanafanyafanya vitu kama vya muujiza vile. Mwanamke ambaye kwa ni mbora kwenye ukoo mtukufu, tena mwenye mali. Tastaajir rijali fi maliha, mwanamke yule alikuwa anaajiri watu kwa kumfanyia biashara. Yani alikuwa anapata vijana pale Maka, anawapa mali yake, wanampelekea kwenye magulio mbalimbali, kama ambavyo utavyokuwa wewe una mali mwanamke, halafu ukaajiri watu wanakupelekea kwenye minada ya Kisoria, Genge, wapi na wapi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo alivyokuwa Bi Khadija radhiallahu anha. Na katika wale ambao aliyokuwa anawaajiri, wengi wao hawakuwa waaminifu, Alikuwa akiwapa mali kupeleka masokoni, wanamdhulumu. Wengine wanakwenda jumla hawarudi, lakini wengine pia walichokirudisha hakikuwa sahihi kutokana na mali na mauzo ambayo aliyoyafanya kule alikokuwa anakwenda. Kwa hiyo Bi Khadija akawa anatafuta namna gani atapata mfanyakazi ambaye atakuwa sadiqul al-amin, ambaye atakuwa ni mkweli lakini pia mwaminifu. Atampata gani, namna gani atampata mwanamke ambaye mfanyakazi ambaye atakuwa ni mwaminifu. Kwa kuwa alikuwa ni mtu wa Maka, amezaliwa Maka, ameishi Maka, akapata habari kwamba nyumbani kwa Abu Twalibu yupo kijana pale, amekulia Maka, hatujaona matatizo yake, hatujaona ubaya wake. Ni kijana ambaye ni Swadiku al-Amin, kijana ambaye amepambia kwa sifa ya uaminifu na ni msema kweli. Kwa bila shaka Bi Khadija anaambiwa na watu kwamba ukimpata yule kijana anaweza kusaidia katika biashara yako. Nyumbani kwa Abu Twalibu. Na Abu Twalibu huyu alikuwa baba mdogo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Twalibu na Abdillahi walikuwa mkubwa na mdogo. Abdillahi ndiye alikuwa mdogo, Abu Twalibu alikuwa ndiye mkubwa. Na kama tujuavyo, kwa kuwa Abdillahi alifariki Bi Amina akiwa na ujauzito akawa miezi mitatu minne ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya Bi Amina kujifungua alipata huduma kwa mzee Abdul Muttalib, kwa maana babu wa Muhammad. Na baada ya kufariki Abdul Muttalib, kwa hiyo sasa alilelewa na baba yake. Tumemwona baba yake ambaye alikuwa akiitwa Abu Twalibu. Kwa hiyo akaambiwa kwamba wana nyumbani pale kwa Abu Talib kuna kijana pale. Ni kama ambavyo leo hivi unaweza kuwa ukawa unataka kijana ufanye biashara, ukaambiwa bana fulani kwa fulani pale kuna kijana hatujasikia matatizo yake vile, anaweza kufaa yule kijana. Ndivyo ambavyo sifa inavyokuwa inakwenda, sifa yako unajipa wewe mwenyewe. Kwa hiyo Bi Khadija akaambiwa kwamba bana, nyumbani kwa Abu Twalibu pale kuna kijana amezaliwa Maka hapa, tunamuona ana tabia nzuri, hajihusishi na magenge mbalimbali. Bila shaka ukimpata yule anaweza akakusaidia katika biashara yako. Kwa hiyo Bi Khadija akatuma wajumbe kwenda kwa Abu Twalibu kwamba ya Abu Twalibu, mimi ni mjumbe niliyetumwa na Bi Khadija, Bi Khadija anamhitaji kijana wako ili ampe kazi ya biashara. Na kama tujuavyo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijishughulisha toka angali mdogo, toka ana miaka 9 mpaka 12 alifanya kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo za watu wa Maka kwa malipo, kwamba alichunga kondoo za watu wa Maka akaenda malishoni kule kwa ujira. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakujibweteka kwamba kwa sababu ni yatima sasa alelewe kama yai, kama leo baadhi yetu tunavyofanya kwamba mtoto aliyefiwa basi anaonekana kama basi ni kila ambacho atakafanyiwa basi atakuwa anateswa, hata kile ambacho kimo ndani ya faida yake ya kimaisha. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri miaka 9 mpaka miaka 12 alianza kufanya kazi kwa ajili ya kujitafutia riziki ndogo ndogo. Alichunga mbuzi, alichunga kondoo za watu wa Maka. Utaona hata safari ile ya kwanza amekwenda kwa Sham, ile safari ya kwenda Sham, safari ya kwanza akiwa na babake mdogo, mmoja ya maswali aliyoulizwa na yule padri, aliulizwa, huyu kijana alichunga mbuzi? Akaambiwa ndio. Akasema basi huyu ndio mtume ambaye alitabiriwa na manabii waliopita. Kwa yako mambo ambayo aliyafanya kama utafutaji, lakini alikuwa ndani ya maandiko ya kama alama ya utume wake. Sasa baada ya Abu Talibu kupelekewa taarifa kwamba mwanaye anatakiwa na Bi Khadija, mzee Abu Talibu alikwenda kwa Bi Khadija, wakakubaliana, wakafanya mikataba ya kibiashara. Ma balaghaha min sadiqi hadithihi wa adhimu amanatihi wa karama akhlaqihi. Baada ya Khadija kuridhika na ukweli wa mazungumzo yake na ukubwa wa uaminifu wake Muhammad na tabia yake, basi aliridhika navyo vitu hivyo, na wakapanga mikataba, wakakubaliana. Basi Bi Khadija, mmoja wa wafanyikazi wake pale nyumbani alikuwa anaitwa Maisara. Maisara alikuwa ni kijana wake pale nyumbani ambaye alikuwa akimfanyia kazi za kibiashara. Kwa kuwa Bwana Mtume salama alikuwa ni mgeni kule Sham, yani Sham kwa sasa ndio Syria, inaitwa Syria, na kipindi kile Sham ilikuwa chini ya Roman Empire, yani ilikuwa iko chini ya utawala wa Kiroma, yani Waroma ndio walikuwa wanatawala ile Sham, ile Sham ambayo sasa ni nchi ya Syria. Kwa hiyo yule Maisara alikuwa tayari ana uzoefu wa kwenda kule kibiashara. Kwa hiyo Bi Khadija alimpa Muhammad salama yule kijana Maisara kama mwenyeji wake kwenye safari ile, kwa bana wewe vile vichochoro vya kule Shamu huvifahamu, kwa hiyo utakuwa na huyu kijana awe anakusaidia katika mahitaji mbalimbali ya kisafari. Kwa hiyo walifunga mzigo, walikuwa wanasafiri kutumia wanyama ngamia wale walipakiwa shehena ya mizigo na wao wakapanda farasi. Basi safari ilianza ya Bwana Mtume salama akiwa na kijana Maisara. Na hii ilikuwa ni safari ya pili. Kama unakumbuka, hii ni safari yake ya pili. Safari ya kwanza ni ile ambayo alipokuwa na miaka 10 ama 12 pale aliposafiri na babake mdogo Abu Twalibu kwenda Sham, japokuwa hawakufika, waliishia njiani baada ya yule rahibu padri yule kumwambia Abu Talib kwamba huyu mtoto ana alama za utume. Kwa hiyo huku nakokwenda naye kule kuna utawala wa Kiroma na wana mashaka kwamba nabii ajaye atakuja kupindua utawala wao. Kwa hiyo na ndio huyu kijana anaonekana kwa alama zote. Kwa safari ile Bwana Mtume hakufika mjini kule Sham, alirudia njiani. Kwa hiyo baba yake alirudi naye Maka kabla ya kufika kule ili kuokoa maisha yake.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni safari ya pili. Safari ya kwanza alikuwa na miaka 12. Safari ya pili hii Mtume salama ana miaka 25. Mtu mzima sasa, miaka 25. Falamma balagha Rasul sallallahu alaihi wasallam ma balaghaha min sidqi hadithihi wa adhama manatihi wa karama khlaqihi batha ilayhi faradat alayhi an yakhruju fi maliha ila Sham tajiran liatfihi al-afdalu makanati ta'ati ghairihi min atijari. Alisema Bi Khadija, kwa mimi kwa sifa naweza kusikia ulizo nazo nitakulipa mara mbili zaidi ambavyo nilikuwa nikiwalipa wale wengine, kwa sifa ambazo ninazo kusikia ambazo ulizonazo. Mtume salama akiwa na kijana Maisara, basi safari ilianza ya kutoka Maka kwenda Syria ama Sham, ya kwa zamani ilikuwa ikiitwa nchi ya Sham. Basi waliondoka. Kuwa kwenye safari ile kuna vitu ambavyo Maisara aliviona vya ajabu kidogo. Kwanza yeye Maisara alionekana yeye ndio awe mfanyakazi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume kila akitaka kitu basi Maisara ndio amfanyie. Lakini la ajabu, walipokuwa wanapumzika ili wapate chakula, haraka yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa anachukua maji na kumnawisha Maisara. Yeye ndio alikuwa anaandaa chakula yote katika safari. Maisara kaona ajabu sana, mimi nimepewa kazi na bosi wangu nimtumikie huyu bwana ambaye ni mgeni kwa safari, halafu sasa mimi ndo nakuwa bosi, yeye ananitumikia mimi. Ni mtu gani huyu? Kila Maisara anaposema tulifika kituo fulani, basi mimi nitakuwa wa kwanza kumhudumia. Wakifika pale anasukia kama amesahau. Mtume salama yeye ndio anakuwa wa kwanza kumhudumia yeye, halafu anajihudumia yeye Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Hilo la kwanza ambalo Maisara liliweza kumpa ajabu sana. Lakini jambo la pili ambalo limpa ajabu Maisara, wakati wanaondoka na ile nchi ni nchi ya jua, ni nchi ya jua, ni nchi kame sana, ni nchi ya vumbi sana. Lakini walipokuwa wanasafiri hakuwa anapata jua, yani hakusikia jua linamchoma. Ni kama vile alikuwa kwenye kivuli, kama vile alikuwa anasafiri amefunikwa mwavuli. Akaona kwamba mbona si kama kawaida ya safari zingine ambazo huwa wanakuwa na jasho, jua linakuwa kali sana, kiu ya maji inakuwa ni kali, uvumbi inakuwa ni vumbi, inakuwa vumbi, nguo zinachafuka. Mbona safari naona kama tunasafiri kama tumekaa labda kwa sasa ndani ya gari, tena gari ambayo imefunga vioo. Mbona sasa tunasafiri kama tuko ndani ya kiyoyozi? Safari gani hii ya kipindi hiki? Basi yule Maisara ikawa ni siri yake yeye kwenye moyo wake. Wamesafiri, basi wakafika sehemu moja wakapumzika. Fanazala Rasul sallama fi dhilli shajarati min sawmati rahibu min ruhbani. Walifika sehemu moja kuna mti mkubwa. Fika pale walipumzika pale. Kwa hiyo wale ngamia wakafunguliwa kwenye mizigo yao ili ngamia wapate kula nyasi na wao pia wapate angalau kupumzika pale. Basi Maisara wakati wamefungua wale wanyama wanakula kula, Mtume salama amekaa kwenye mti wamepumzika pale. Basi wakati Maisara anatembea tembea akakutana na mtumishi wa dini, kiongozi wa dini ya Kristo. Huyu alikuwa padri. Kama mara ya kwanza ile alipokutana naye wakati akiwa na baba yake mdogo. Sasa mara ya pili tena rahibu ndiye aliyekutana na Maisara. Ilikuwa ni jirani ya ngome ya yule rahibu. Rahibu ni padri. Bwana alikuwa padri, wale mapadri wa kweli, wale walikuwa wafuasi wa kweli wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wale ambao hata baada ya Nabii Isa kuondoka wao walibaki wana itikadi ya Mungu mmoja.
Wakabaki wana itikadi ya mafunzo sahihi aliyoyafunza Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Na ndio maana baadhi ya vitabu vinasema padri akichinja tule. Sio hawa wa sasa, sio hawa wa sasa, ni wale wa miaka ile, ni wale wa miaka ile ndio ambao walikuwa bado wana mila za Nabii Isa, walikuwa bado wana mila za Uislamu. Wale sio hawa wa sasa, hapana. Kwa hiyo baada ya Maisara kukutana na yule padri, akamuuliza, faqala lahu man hadha ar-rajul anazala tata hadhihi ashajarat, kwamba wewe kijana, ni mtu gani aliyekaa chini ya mti huu? Hadha rajul, akasema hadha rajul min Quraishi, kuna mtu tu ni kijana wa kabila ya Quraishi ndio ambaye amekaa chini ya mti huo. Min ahli Maka, ni mwenyeji wa mji wa Maka. Yani nimekaa naye hapo, tunasafiri na mali ya Bi Khadija, tunasafiri kwenda Syria kwa ajili ya biashara. Faqala lahu rahibu, yule padri akamwambia Maisara, ma nazala tahta hadhihi shajarati ila nabii, hakuna mtu yoyote anaweza akakaa chini ya mti huu isipokuwa atakuwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu yoyote anaweza akapumzika chini ya mti huu ila atakuwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Yule padri wako pembeni wananong'ona na Maisara. Yule padri akamwambia Maisara kwamba wakati mnakuja, mimi nilikuwa nyumbani kwangu, nilikuwa naona miti inafanya alama ya kurukuu na kwenda itidali. Miti ikifanya alama ya kurukuu na kuinuka, inafanya alama ya kurukuu na kuinuka. Nikayaona majabali, milima, miti, mawe ambayo mlikuwa mnapita, naona yale mawe yalikuwa yanagongana, mawe yanagongana wakati mnakuja. Lakini niliona vile vile wingu likiwa juu yenu limewafunika. Nikatoka kwenye hema langu nikasimama hapa nione ni nani ambaye anayekuja. Baada ya kufika kwenye mti huo, mmekaa pale, ule mti uliendelea kufanya alama ya kurukuu na kuinuka kama mtu anayetoa saluti, anayetoa heshima kwa mtu mtukufu sana. Yule padri akamwambia Maisara, bila shaka huyu ulionaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi sema yule kiongozi wa dini, padri yule, alimkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha akaanza kuzungumza naye. Swali la kwanza ambalo yule padri alimuuliza Maisara, kwanza yeye hakuwa anasema na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule padri alikuwa anasema na Maisara, huyu bwana mama yake yuko hai? Akamwambia hapana, mama yake amekwisha fariki. Baba yake yuko hai? Akaambiwa hapana, baba yake ashafariki. Padri akamwambia Maisara, baba yake wakati anazaliwa, baba yake huyu bwana wakati anazaliwa, baba yake alimkuta? Akaambiwa hapana, baba yake alifariki kabla hajazaliwa. Kuna vitu ambavyo padri alikuwa anavichukua ambavyo atalinganisha na walivyosoma ndani ya vitabu vya kale, kama nabii atakuwa hivi na hivi na hivi. Akauliza tena, je, nabii huyu mpaka kuacha ziwa lake, yani titi la mama yake, alinyonya kwa mama yake muda wote? Akamwambia hapana, huyu bwana hakunyonya ziwa la mama yake muda wote. Asema alinyonyeshwa na watu wangapi? Akasema bwana, huyu bwana alinyonyeshwa na wanawake watatu tofauti. Akaanza kutaja namna alivyonyonyeshwa na Bi Halimatu Saadia, Thuwaibatu Aslamia. Akaanza kutaja Maisara mazingira na maisha ambayo aliyoyapita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya wasifu ule wote kuzungumza, yule padri alimwambia Maisara, huyu ndiye alikuwa anasubiriwa, huyu ndiye alikuwa anasubiriwa.
Na huyu ndio bishara, yani ndio dalili alikuwa anasubiriwa, aliyokuwa na ndio habari ambayo iliyoelezwa na mtume wetu Muhammad na Bwana Isa au na Bwana Yesu kwamba atokea kijana akhiri zamani. Kwa hiyo baada ya habari hizo wakaondoka wakaenda Syria, kwa maana Shamu, kwenye biashara, wakafanya biashara. Baada ya kufanya biashara yao, Mtume salama anasema Maisara akaona ajabu sana, kwa sababu wao walikuwa baada ya kufanya biashara ile fedha wanaweka mfukoni, wanarudi nayo Maka. Lakini yeye Bwana Mtume salama baada ya kufanya biashara ile fedha alinunua biashara nyingine tena ambayo haikuwa kawaida yao. Wao ilikuwa baada ya kuuza ile fedha wanaweka mfukoni, wanarudi nayo Maka. Lakini yeye Mtume salama baada ya kuuza ile biashara yao ainua biashara nyingine tena ya kuja kuuza Maka. Kana kwamba leo ununue dagaa hapa kwetu Kibara upeleke Dar, baada ya kufika Dar uuze dagaa zako, ununue robo za mitumba urudi nayo hapa. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo baada ya kurejea Maka, yeye mwenyewe Bi Khadija aliona ajabu sana. Kwa ile biashara aliyotoka nayo kule Syria ikawa pia inatakiwa pia kule Maka. Kwa hiyo ikawa pia imeuzwa. Kwa hiyo akapata faida ya biashara ambayo aliyoenda nayo Syria, halafu akapata faida ya pili tena biashara ambayo alitoka nayo Syria kuja kuuza Maka. Vitu ambavyo kipindi kile walikuwa hawafanyi namna hiyo. Yaani yeye Mtume salama ndio alikuwa mtu wa kwanza kufanya biashara mara mbili. Yaani anakwenda na biashara, hayo pia anarudi pia na biashara. Basi baada ya tukio hilo kuwa amerejea Maka, kwa maana sasa Bi Khadija alipata faida mara mbili, tofauti na wafanyabiashara wengine ambavyo walikuwa wanapata faida mara moja. Maisara akafika anamueleza Bi Khadija, kwa maana ya bosi wao, yale ambayo aliyoyaona katika safari yao. Akafika anamueleza tajiri yao maelezo ambayo aliyozungumza na yule rahibu, yule padri. Akafika anamueleza ukweli wa Bwana Mtume kwenye biashara, jinsi ambavyo alivyokuwa anasema kweli wakati wanaongea biashara na wale watu wa kule. Bana, hii biashara yako umenunua shilingi ngapi? Ah, nimenunua kiasi fulani. Mimi bana, ukinipa hii faida itakuwa imetosha. Sasa akaona anaona ajabu Maisara, namna gani huyu bwana anavyokuwa mkweli. Unajua uongo kwenye biashara ni mtu na ndugu yake. Yaani moja ya hatari ya biashara ni kusema uongo. Lakini Maisara anasema akaona ajabu sana jinsi ambavyo Mtume salama alivyokuwa anasema ukweli kwenye biashara ile, kwamba biashara hii kule Maka tumeinunua kiasi fulani, hivyo na mimi nauza kiasi fulani nipate faida kiasi fulani. Vitu ambavyo huwa havisemwi, huwa ni kama siri, namna gani wewe ulivyonunua biashara yako. Yote hayo akawa anayachukua Maisara, huyo akamueleza tajiri wao namna gani mfanyakazi wao wa sasa alivyokuwa mkweli, alivyokuwa ni mwaminifu, alivyofanya biashara iliyo kubwa kabisa. Basi kilichofuata, Bi Khadija radhiallahu anhu akaona sasa nilikuwa nimefunga milango ya kuolewa, sasa nakaribia kupata mume. Na karibu basi Bi Khadija anabadilisha mazingira kumtoa Bwana Mtume kwa mfanyakazi na kumfanya Bwana Mtume kuwa mume wake. Kwa hiyo Bi Khadija radhiallahu anha akavutiwa na ukweli na uaminifu aliofanya. Wakati huo Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 40. Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 40 na Bwana Mtume akiwa na umri wa miaka 25. Utaona katikati pale kuna miaka 15. Kuna miaka 15 ambayo Bi Khadija amekuwa ni mkubwa zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haraka haraka, muda wetu umekwisha. Bi Khadija akatuma watu kwa Bwana Mtume. Mtume salama, mimi sina mali, nitapata wapi mali? Mali haina shida. Akapeleka ujumbe nyumbani kwao, maombi yakakubaliwa, yakapokelewa. Kiufupi, taratibu zikafanyika kwa kipindi kile.
Na Bi Khadija radhiallahu anha akawa ameolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika ndoa yao ile walizaa watoto sita. Walizaa watoto sita. Mtoto wa kwanza aliitwa Kasimu, mtoto wa pili Abdillahi, mtoto wa tatu Zainabu, mtoto wa nne Rukaya, mtoto wa tano Kuluthumu, mtoto wa sita Fatuma. Mtume salama alikuwa na watoto saba. Ibrahimu alikuwa na mama yake Mariatul Kibitwia. Kwa hiyo watoto wote wa Bwana Mtume isipokuwa Ibrahimu alizaa na Bi Khadija radhiallahu anha. Na huyu Ibrahimu, Kasim na Abdillahi walifariki bado wakiwa wadogo sana. Ndio maana watu wa Maka wakamwita Muhammadu ni Abitar. Ni Abitar. Allah akawaambia inna shani akahuwal abitar. Kwa hiyo Zainabu, Rukaya, Umu Kulthum na Fatuma hawa ndio waliokuwa mpaka wakubwa, lakini mpaka Bwana Mtume salama anafariki watoto wote walikuwa wamefariki, amebakia mtoto mmoja tu. Wote kwa maana Ibrahimu alifariki, Kasimu alifariki, Abdullah alifariki bado mdogo, baadaye alifariki Zainabu, Rukaya pia alifariki, Umu Kulthum pia alifariki, akabaki Fatuma. Mtume salama anafariki akiwa mtoto mmoja tu, Fatuma. Na baada ya miezi 6 yeye kufariki, Fatuma pia alifariki dunia. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Kulluhum matu fi hayati rasulama ila Fatuma tufia baada bisati ashhur. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo historia fupi ya Bi Khadija radhiallahu anha, zile fedha zote ambazo alizokuwa nazo, utajiri wote aliokuwa nao alimkabidhi Bwana Mtume salama, na Bwana Mtume kutumia utajiri ile fedha ikasaidia kueneza Uislamu. Fedha yote alitoa Mtume salama, ile fedha aliitumia kwenye harakati za dini yetu ya Uislamu. Kwa utaona mwanamke namna gani alivyokuwa na mchango mkubwa katika kueneza dini yetu ya Uislamu. Kwa ufupi, huyu ndio Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anhu, radhiyallahu anha. Habari hii tumetoa katika kitabu kinaitwa Rahiki Makhtumi au na Nasirat ibn Hishami. Habari hii inapatikana mle ndani. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.